Wanapozunguka taifa la Mungu, taifa la Wayahudi ambao kwa hao Yesu alizaliwa, tunaona watu wanashauriana, wanafanya njama, lakini hii yote Mungu aliandika zamani. Kwa hiyo ukiangalia matukio yanayoendelea, ndugu zangu, angalia Biblia pia Mungu anasemaje. Licha ya kuwa tunaangalia sanamu ya mnyama, pia tunaangalia yale mengine, Mungu anasema nini kuyahusu. Kwa leo msomaji, upo?
Naam, niko.
Nataka tuweze kujifunza jambo dogo sana ili tuweze kupata maswali ambalo leo kwa hizi dakika zimebaki tutajifunza leo kuhusiana na hizi amri za Mungu. Maana leo amri za Mungu kuna watu ambao wanafuata kadhaa, lakini zingine zote zimeachwa. Ukiangalia ulimwengu wa Kiislamu pia kuna amri ya Mungu ambayo wameacha. Wakristo kuna amri pia vile vile wameacha, na watu wengi wamefundishwa leo amri zilikufa msalabani, hakuna amri. Unajua amri ngapi? 10, lakini kuna moja ni ya Wayahudi. Kwa leo hiyo ndio shida iko duniani kabisa, na hiyo ndio ajenda shetani ambayo katika zile ajenda zake ameaccomplish moja, kupumbaza dunia yote. Imesahau amri moja kubwa, tena imesahau amri kabisa, maana watu wamebadili amri. Msomaji, hebu kwanza nipe Isaya, hata waha umekuja hapo.
Naam.
Isaya 24 nianzie mstari wa 4. Leo dunia imekuwa na shida kwa sababu kuna amri watu wameacha. Twende, wamebadilisha maneno ya Mungu, maagizo yake wamekataa. Twende.
Haya, tunasoma Isaya 24 aya yake ni ya 4.
Naam.
Inasema, dunia inaomboleza, inasimia, ulimwengu unadhoofika,
Aha. Aha. Dunia inadhoofika.
ulimwengu unadhoofika, unasimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Aha. Hata wakuu wa dunia wanadhoofika. Ndio maana unasikia sasa watu wengi wanakufa magonjwa, kansa, ukimwi, pesa anazo lakini tiba hana. Ndugu zangu, twende.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa,
Aha. Kwa watu wanaoishi duniani ndio wameharibu. Mungu anasema dunia imetiwa unajisi na wale watu ambao wanaishi duniani, hawa ndio wameharibu dunia leo. Wewe na mimi, watu wanaoishi duniani leo ndio wameharibu dunia. Twende.
kwa maana wamesiasi sheria,
Kwanza Mungu anasema kosa wamefanya, wameziasi sheria. Watu leo wanafundishwa sheria iliisha, ni wakati wa upendo. Sheria iliisha, ilibaki moja, ni upendo. Kwa Mungu anasema wameasi sheria. Ehe.
wameibadili amri,
Wameibadili amri,
wamelivunja agano la milele.
Oh, kumbe kuna agano la milele watu wamevunja. Ndio maana leo dunia inaumia. Wamebadilisha amri, wameziasi sheria, wamevunja agano la milele. Kwa wapenzi wasikilizaji, watu wa Muringene, kuna agano la Mungu la milele watu leo wamevunja, lakini wanaonelea wamekaa salama. Unaamka asubuhi, unaenda kwenye shamba lako, unavuna mazao yako, unaleta kwenye soko, unauza, unapata pesa, unakula, unapata raha duniani, unatulia. Unaona ya kwamba Mungu hayuko wala dunia haitaisha. Hivi ndio watu wengi wamedanganyika. Kama ilivyokuwa vile vile wakati wa Nuhu, ndivyo ilivyokuwa saa hii. Kazi zinaendelea kama kawaida, safina imejengwa, wanyama wametoka porini, wanakuja wakiingia mmoja, lakini watu hawana habari. Kwa hiyo leo Mungu anasema wameasi sheria, wamebadili amri, alafu wamevunja agano la milele. Ndio maana leo laana imeila dunia. Maria msomaji.
Ndiyo sababu laana imeila dunia hii, nao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia.
Aha. Aha.
Ndiyo sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu.
Aha. Unaona, ndio maana saa hii licha kuwa watu watazaana sana, ndio Mungu anasema kwenye andiko lingine, mtazini sana lakini hamtaongezeka. Kwa nini? Mmeasi sheria zangu, mmebadili amri, agano langu mmelivunja. Ndio maana leo ndugu zangu, Mungu anasema laana imeila dunia. Saa hii watu wengi wana pesa lakini wanalia, hawana amani. Kwa nini? Mungu amewachapa na magonjwa ambayo hayana tiba. Dunia leo kwa sababu gani? Wameasi amri. Ndio maana aliwaambia Wayahudi, mkiasi na kuvunja amri zangu itawachapa kwa magonjwa ya Misri, maana mimi ni Mungu nayetibu. Kwa hiyo tiba inatibu. Hebu nisomee Kutoka 15:26. Yule ambaye anaweza akatutibu leo ni Mungu, lakini tukiacha, ndugu zangu, hakuna tiba tunapata. Ni Mungu atatibu. Tumeona wengi wamekufa leo, wana uwezo, yaani watu wasomi, Kwa nini leo matajiri wanakufa kansa, lakini chokora anakula kila kitu, anaokota kwenye pipa, anakula, analamba, kuna pampers, kuna nini, zote anakula hizo, lakini anaenjoy maisha, hakufi kansa wala hafi ukimwi, chokora huyo. Lakini leo wale ambao wamekaa vizuri kwenye magorofa, majumba mazuri, hao ndio ambao maradhi yanawapata. Ameweka paka neti, ameweka gate, paka ameweka askari, lakini bado mashida zinawapata. Soma.
Haya, tunasoma Kutoka 15:26.
Ehe.
Akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele yake na kutega masikio usikie maagizo yake na kushika amri zake.
Aha. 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 Naam.
Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi nikuponyaye.
Mimi Aha. Kwa kuwa Basi amesema mimi ndio ninayekuponya, mimi ndiyo Mungu ninayekutibu. Kwa nini? Ukishika amri. Kwa hiyo leo kama tushiki amri, ndugu yangu, maradhi yanakuja kulingana na Biblia gani ya Misri. Maana yake ni maradhi ya nje ambayo hujawahi kuyafikiria, hayo ndio yanakuja kibiblia. Kwa Mungu aliachilia juu ya watu ambao walikataa kusikia sauti yake, lakini wale walitii sauti, ilibidi ambie Musa, jamani, tengeneza nyoka wa shaba uweke juu ya mti, ili kila atakayeumwa akiangalia ataishi. Ndugu yangu, hii ndio tiba. Kwa leo tiba ni kuangalia nyoka wa shaba juu ya mti. Maana leo watu wengi wametoroka sheria, wanasingizia Yesu, wanasingizia neema, wamesingizia neema. Na mimi nashindwa, neema sio msitu wa kujificha ili utoroke amri za Mungu. Semaje?
Naam.
Hebu kwanza nisomee ile andiko 21:8 Hesabu kwanza. Hata nimekumbuka hapo. Maana leo kuna watu wanaangalia Yesu, sawa. Biblia imesema, hebu soma ile andiko kwanza. Maana Yesu unayemwangalia ndiye tiba kamili. Na huyo Yesu tutamwangalia anasemaje? Soma. 21:8 Hesabu.
Haya, inasema Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu atakayeumwa aitazamapo ataishi.
Bwana Aha. Aha. Atafanyaje? So unaona, kwa Musa alitengeneza nyoka wa shaba, na huyu nyoka alimtengeneza, alimweka juu ya mti ili kila anayeumwa, yule ambaye ana shida, ana magonjwa, ana maradhi, akipiga jicho pale juu anapona. Sasa huyu nyoka alikuwa anaashiria nani? Ndio tutapata kamili. Yohana 3:14, twende kwa viwanja msomaji, ili tupate kamili. Tukishapata ni nani, ndio tunaenda kwa huyo sasa tusaidie. Wewe ambaye umefananishwa na nyoka wa jangwani, unayetibu maradhi ya leo, inatakana tufanye nini ili tupone? Soma.
Aya, Yohana 3:14. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Safi. Yaani Yesu hana ili kila mtu aaminie wa basi. Kwa hiyo Yesu amesema wazi, kumbe yeye ndiye tiba kamili. Kwa hiyo leo ukitaka kupona, mwangalie Yesu. Wale watu wa jangwani waliambiwa angalieni nyoka wa shaba pale juu ili mpone. Kwa hiyo leo saa hii watu wengi wametoroka kitabu cha Musa, hawataki, wanasema iko outdated, ni analog. Leo wanaangalia Agano Jipya wakisema wao ni watu wa Yesu, wanapenda hiyo. Yesu anasema mimi ndio yule nyoka wa shaba aliyeinuliwa, kama vile yule Musa aliinua, ukiniangalia mimi unapona. Wacha tuangalie Yesu msomaji, ambaye kwake tunapona.
Naam.
Kwanza anasemaje? 5:17 Mathayo, tuulize Yesu, maana huko ndio kichaka ambacho wachungaji wengi na wale wengi wengi wa makanisa wamejificha hapo ndani kama msitu. Twende.
5:17 Mathayo. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii.
Aha. Au Yesu anakataa.
La, si kuja kutangua, bali kutimiliza.
Bali Yesu amesema sikuja kufuta torati ya Musa, au manabii. Mimi Yesu sikuja kufuta wala kutangua.
Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie.
Amin nawaambia. Safi. Yodi moja haitafanyaje hata twende.
Basi mtu yeyote
Basi sasa hapa ndio kuna jamaa wamejificha pia, tuliwakuta kule Kericho. Yesu anasema mtu yeyote
Atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni.
Kuna watu leo wanasema ukiwa mwizi utaingia. Hiyo kanisa iko Kericho, walitumia ile andiko. Ukiwa mzinifu unaingia. Yaani maana yake ukivunja utakuwa mbinguni, lakini utakuwa mdogo. Hatari sana. Kwa wao wanafundisha hivyo. Yesu anasema sikuja kutangua sheria za Musa, bali kutimiliza. Kwa hiyo Yesu hapo tayari ameweka Wakristo kuwa sawa sawa kabisa kwamba amri za Musa ziko wala hazijafutwa. Tunamuuliza Bwana Yesu, wale wanaokupenda, twende Yohana 14.
Naam.
Maana leo wanasema kama unapenda Yesu sema yeye. Tauliza Yesu. Tunasema yeye au kuna vitu tunashika? Yohana 14:15 Injili, soma.
14:15 Injili ya Yohana. Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Yesu anasema Kwa kupenda Yesu sio yeye. Nikufanyaje msomaji?
Ni kushika amri zake.
Alafu
nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
naye Kumbe ukishika amri ndio Yesu anatuma msaidizi. Kwa hiyo kama hujashika hatumi msaidizi. Hiyo ndio tafsiri nyingine kamili. Sasa tunauliza Yesu, Wakristo kwanza tuulize Yesu, msomaji.
Naam.
Mathayo 11:29. Twende hapo kwanza. Maana leo watu kwa sababu wamesema Yesu ndiye kielelezo. Hii ni wakati wa neema, tunafuata Yesu. Yesu anayemfuata ndiye huyu. Twende.
Haya, tunasoma Mathayo 11:29.
Safi.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, Kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Alafu kwa nini? Alafu Kwa Wakristo wote duniani leo wanajifunza kwa Yesu. Kwa nini? Yesu ndiye role model wao, ndiye mwalimu, ndiye kiigizo, au ndiye anayefaa kuigwa au kufuatwa kulingana na Biblia. Sasa wacha tuulize Yesu, ulipokuja duniani ulijua ni wakati wa neema, ulifuata amri za Mungu au ulizipiga teke? Somaji.
Naam.
Yohana 15 mstari wa 10, soma.
15:10 inasema, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu.
Yesu anasema mkishika amri zake mtakaa katika pendo lake,
kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
Basi kumbe Yesu akija duniani alishika amri za baba yake, akaacha kielelezo ili wanaomfuata baadaye pia wawe kielelezo, wafuate amri za baba yake. Kwa leo ukiona mtu ashike amri za Mungu anadai ni Mkristo, ni muongo, tutaona vile vile, wala hana ukweli ndani yake. Maana Yesu ametangaza tayari wazi, ameshika kibiblia. Tutaenda tuone hizo amri ziko wapi, ni ngapi, kwa nini Mungu amesema leo tushike. Msomaji, tunaendelea na Biblia, Tunasonga mbele.
Naam. Tunasonga.
Nipo waraka kwanza Yohana 2 mstari wake ni wa 4. Tuangalie habari muhimu iko hapo ndani. Kuna watu leo wanapenda Yesu lakini amri hawataki. Wewe utakuwaje? Si utakuwa mwongo. Ni kama mtu anasema mimi sikuli nguruwe lakini ukinipa supu nitakunywa, utakuelewaje? Soma.
Haya, tunasoma waraka wa kwanza Yohana inasema hivi: na katika hili twajua kuwa tumemjua yeye ikiwa tunazishika amri zake.
Safi.
Yeye asemaye nimemjua,
Ukisema unampenda Yesu, I love Jesus, namjua Yesu, lakini
wala hazishiki amri zake,
lakini amri za Yesu nimezipiga teke, Ni nani?
ni mwongo, Ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake.
Alafu Asante. Kwa leo ukisema unampenda Yesu wala amri zake ushiki, ndugu yangu wewe ni muongo. Maandiko yanasema hauna ukweli ndani yako, uko gizani. Kwa hivyo leo muongo ni nani? Muongo ni yule ambaye anampenda Yesu na ashike amri zake, huyo ni muongo. Biblia imekauka, imemaliza kazi. Kwa nini anakuwa muongo msomaji?
Kwa habari Naam.
Tunaangalia kwa nini leo awe muongo. Hiyo Mathayo 19:17, soma. Kwa hiyo tunaona muongo yule ambaye anapenda Yesu minus amri za Mungu, huyo ni muongo. Twende.
19:17 Mathayo. Maandiko yanasema, akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema?
Safi.
Aliye mwema ni mmoja, ukitaka kuingia katika uzima zishike amri.
lakini Zipi?
Akamwambia,
Atazuia hapo kwanza. Kwanza Yesu anasema ukitaka, kama unataka kuingia uzima, if you want eternal life, kama unataka kuinherit paradise, Yesu amesema shika amri. Tutaona hizo amri unatakana kushika.
Maana lazima ushike za amri. Laiti kama uishiki basi utajua. Hizo za chini msomaji hatusisome, tutakuja baadaye hapo. Kwa Yesu amesema wazi, ukitaka kuingia shika amri. Ngapi? Tutajua. Maana amri zilitolewa Mungu alipeana kule zamani. Kwa nini ziliandikwa msomaji?
Naam.
Nipo Warumi kwanza. Nipo Warumi. Nipo Warumi 2 aya yake ya 13 kwanza. Tutakuja baadaye. Kuna watu wanasema amri au sheria zinaua. Tutakuja baadaye huko. Kipindi cha neema. Hiyo ilikuwa ya Musa, ilikufa. Unaua? Hapana. Unazini? Hapana. Unaiba? Hapana. Kwa nini ni ya Musa? Soma.
Haya, tunasoma Warumi 2:13.
Safi.
Kwa sababu sio wale wasikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu,
bali
ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki.
Basi kwa kumbe ni wale ambao wanaitenda hiyo sheria ndio wanahesabiwa haki, lakini si wale wanaosikia lakini hawatendi, hao hawana haki ndani yao. Sasa mwalimu wangu, nataka tuweze kurudi tuangalie zile amri Mungu alipeana, maana ziko kwa Biblia, maana hizo ndio zina mjadala mkubwa ndani yake.
Naam,
Hizo zingine hazina shida, lakini kuna baadhi ya mbili ama tatu zina mtatizo kubwa sana. Tuanze na amri ya kwanza, Kutoka 20 mstari wa 3. Twende.
Haya, inasema usiwe na miungu mingine ila mimi.
ila Hii wapenzi wa Kristo ni amri ya kwanza, the first commandment kwa Biblia. Mungu amesema usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Kwa hiyo leo ukitengeza kaburi waabudu, umevunja amri ya kwanza. Ukienda kuabudu mayukufa, umevunja amri ya kwanza. Ukienda kwa Jehova Wanyonyi, umeabudu amri ya kwanza. Ukiinamia papa au padri kupiga magoti kuomba msamaha, umekiuka amri ya ngapi? Ya kwanza. Hiyo watu wote wanakubali wala hawana shida. Amri ya pili.
Amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
wala Subiri kwanza. Hii kuna baadhi ya watu hii amri wamevunja, wamechonga masanamu, wameyabeba, wameweka kanisani, sanamu ya Maria, ya Yusufu, ya Petro, sijui ya Yohana na kadhalika na kadhalika. Ukiuliza wanakuambia hii ni mfano tu, sisi hatuabudu sanamu. Hii ni mfano tu tumechonga, hii hatuabudu sanamu ya Maria. Swali tunauliza, aliyekupa ruhusa ya kuchonga hiyo mfano ni nani? Msomaji, hebu nipatie kwanza Torati 27:15.
Naam.
Aliyekupa ruhusa uchonge alafu uweke iwe mfano ulitoa wapi? Andiko hawana. Utasikia oh, hatuabudu. Wana mambo ya kujitetea, wanajua sana kupaka kachumbari na roiko. Soma 27:15 Kumbukumbu la Torati.
27:15 inasema na alaaniwe na alaaniwe Mtu afanyaye sanamu ya kuchonga.
Ati nani? Basi kwa hiyo kuna mtu amechonga sanamu ya Yesu au ya Maria au ya Ondeto au ya Peter, amefanyaje msomaji?
Amelaaniwa mwalimu wangu.
Basi kwa hiyo kwanza una laana, na ukiwa na laana, ndugu zangu, tutaangalia baadaye unakwenda wapi, maana waliolaaniwa wanakwenda na Ibilisi na malaika zake kishoto motoni. Sasa watu hii sanamu ni nini? Maana kuna watu wengi hawajui maana ya sanamu. Zaburi 115 msomaji, anzia 4. Nataka kupiga kambi hapo kidogo ili watu waelewe amri ya pili hiyo na ya 4. Kuna ugonjwa wa malaria umekita kambi hapo. Twende.
Haya, tunasoma inasema hivi 115
4.
Aya yake ni ya 4.
Twende.
Sanamu zao ni fedha na dhahabu,
Sanamu zao Kuna watu sanamu ni fedha na dhahabu.
kazi ya mikono ya wanadamu.
Hii ni kazi ya mikono ya wanadamu.
Zina vinywa hazisemi,
Lakini hata tumesahau sanamu moja kwa nyumba huko. Kwa sanamu ni kitu ambacho kimechongwa, iko na mdomo lakini haiongei, inaitwa sanamu.
Zina macho lakini hazioni,
Imechongwa ikapewa macho lakini haioni, inaitwa sanamu. Naam.
Zina masikio hazisikii,
Lakini sanamu iko na masikio lakini hata ukigonga na nyundo huwa haisikii. Twende.
Zina pua hazisikie harufu.
Lakini Sanamu ina mapua lakini ukichukua sanamu uiweke ndani ya choo ilale, haitalalamika ati inasikia harufu mbaya. Sasa inanyamaza tu, itakaa na inzi mpaka asubuhi. Kwa nini? Ni sanamu. Endelea.
Mikono hazishiki,
Lakini ndio maana yake ukiipa maida au ipo kalamu haiwezi chukua. Sanamu ina mikono lakini haishiki, inaitwa sanamu. Ukiona imechongwa na mkono, hiyo ni sanamu. Twende.
Miguu lakini haziendi,
lakini pale pale mahali uliwacha, kama utaanguka njiani utarokota hapo. Twende.
Wala hazitoi sauti kwa koo zake.
Hazilalamiki kabisa, hata zinafungwa juu ya gari zinanyeshewa. Twende.
Wasifanyao watafanana nazo, kila mtu anayezitumainia.
wanaochonga Basi kwa hiyo ukifanya unafanana na sanamu ya Maria, ya Yusufu, ya Petro na kadhalika, unafanana nayo. Haya, turudi kwenye amri ya Mungu ya tatu. Hiyo nafikiri umeelewa wazi nini maana ya sanamu. Maana sanamu Mungu alikataa. Ndani ya nyumba ya Mungu hataki sanamu. Ukileta sanamu haramu. Soma.
Haya, tunasoma amri ya tatu. Inasema, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Basi Mungu pia akasema jina lake lisichezewe wala kufanyiwa mizaa. Kuna watu leo wameimba nyimbo za rap wakiita Mungu Sagodi, majina ya kejeli na mizaa. Kwa hiyo Mungu alisema jina lake ni tukufu, lisifanyiwe mizaa mahali popote, au mwanadamu asichukue jina lake, maana jina lake ni tukufu kuliko yote. Amesema katika Zaburi 8:1, jinsi ilivyo tukufu jina lako Mungu mbinguni na duniani. Jina la Mungu ni tukufu, wala halifai kufanyiwa mzaha. Amri ya nne, msomaji.
Amri ya nne inasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Safi.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
lakini Subiri hapa. Watu wengi ukiwauliza amri ya kwanza mpaka ya tatu hawana shida. Mungu ni mmoja. Usichonge sanamu, sawa kabisa. Usitaje bure jina la Mungu, sawa. Lakini kwa Sabato kuna kazi. Utasikia, unajua neema ilikuja, hatuko chini ya sheria hapo. Mungu anasema ikumbuke siku ya, ina maana hiyo siku ipo aliiweka, wanadamu wao wanafuata. Lakini yeye watu wanasema ni neema imekuja, hatuko hiyo. Kwanza msemaji, Nipe Tito 2:11 kwanza, tuangalie habari ya neema kidogo.
Naam.
Wanasema leo ni neema. Soma.
Tito 2:11 inasema, maana neema ya Mungu iwaokoa wanadamu wote Imefunuliwa.
imefanyaje? Kwa hivyo neema haijafunikwa, neema imeshafunuliwa. Alafu nayo
nayo yatufundisha kukataa ubaya,
inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia,
na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Unaona? Kwa hiyo neema imekuja kutukataza tuache mabaya, maasi na kadhalika. Kwani anayefanya maasi huwa amefanya nini? 3:4 waraka kwanza Yohana, First John 3:4, soma. Kwa hiyo neema ilikuja kutukataza tuache mabaya. Kwani mabaya na maasi huwa ni kufanya nini? Soma msomaji.
Haya, tunasoma waraka wa kwanza Yohana 3:4. Maandiko yanasema hivi, kila atendaye dhambi afanya uasi, Kwa kuwa dhambi ni uasi.
Kila atendaye dhambi kwa nini? Basi kumbe ukifanya uasi umefanya dhambi. Neema ilikuja ili uache uasi. Kwa hiyo ndugu zangu, leo mtu anayeasi amri moja ya Mungu tutaona amefanya dhambi. Kwa hivyo ameasi, bimaana ana dhambi. Alafu kama kuna dhambi watu leo watubu, ni hiyo dhambi ya kuvunja Sabato kabisa. Hautaona mtu sana anasema, "Ee Mungu nisamehe, nilivunja amri yako ya nne jana, ulisema nipumzike, lakini nilifanya kazi." Hiyo huwa watubu, ni permanent. Lakini zingine zote ataiba, atatubu, atazini, atubu, au afanye mengine, labda alikung'uta mtu, ametubu. Lakini hii ya nne si rahisi watubie, hawatubu. Kwa hiyo wanaendelea na shughuli zao zote. Sawa mwalimu, eh?
Kweli kabisa.
Kwa hiyo ni amri na ni ipi? Maana labda huenda kuna mtu anasikiliza mahali. Kuna watu wanafundisha Sabato ni kila siku, kila siku ni Sabato. Hiyo si Biblia. Pili, wanasema Yesu ni Sabato. Yesu si Sabato, hapana. Yesu ni nani? Msomaji.
Naam.
Marko 2:27 na 28, soma. Sabato ni siku, Yesu hajawa Sabato. Yesu sio jua, wala Yesu sio mwezi, Yesu sio mlima, wala sio mti. Soma.
Tunasoma Marko 2:27. Maandiko yanasema hivi, akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
Akawaambiaje? Hii ilikuja kwa sababu ya mwanadamu.
Si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Twende.
Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia.
Basi yaani Yesu Basi kumbe Yesu ni Bwana wa hiyo Sabato, si Sabato, bali yeye ni Lord of that Sabbath, ndiye Bwana wa hiyo Sabato. Huyo ni Bwana Yesu.
Sasa sabato hii tuliona jana, msomaji, kwa mujibu wa vitabu, nipatie Luka 23:54, unipe habari njema nipate kamili.
Naam.
Hii tuone inavyosema. Soma. Kwa hiyo sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Simu ilifanywa ili mwanadamu atumie, sio simu mtumie mwanadamu. Soma.
Haya, tunasoma 23:54.
Twende.
Siku hiyo ilikuwa siku ya Ijumaa na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa yanaanza.
Siku hiyo alafu Kwa kulingana na Biblia, kufa kwa Yesu ndio kunatupa siku halisi ya ibada au sabato. Inaambiwa ilikuwa Ijumaa au maandalizi. Siku iliyofuata baada ya Ijumaa Biblia imeita ni Sabato, yaumu sabti. Sabato iliingia. Kwa mbele ya Ijumaa kuna Sabato, baada ya Sabato kuna Jumapili kule mbele. Biblia imekauka, msomaji.
Naam.
Turudi kwenye Agano la Kale. Tunaendelea na amri, maana watasema unahubiri moja. Tunahubiri 10 zote mpaka zieleweke.
Yote kabisa mwalimu wangu.
Twende amri ya tano, tumemalizia na nne. Kwa hivyo ya nne ni Sabato ya Mungu, iko haijabadilishwa mpaka saa hii. Twende.
Haya, inasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upeao na Bwana Mungu wako.
Ili Basi hii ni amri ambayo leo imefanya vijana wengi wanahangaika town, wameenda Nairobi, wameenda Mombasa, wanatafuta kazi hawapati. Kwa nini? Hawaheshimu wazazi. Maana kijana alisoma akaona labda wazee wake wamezeeka, akaanza kuwadharau, akiuliza kitu anajibu na ujeuri, kiburi, hata wengine wanaonyesha wazazi wao vidole. Ndugu zangu, hii ni amri ya Mungu ya tano ambayo imekauka, iko mpaka Yesu arudi. Mtu yeyote ambaye heshimu wazazi hawezi kufanikiwa, yuko hatarini. Hiyo ni jambo la kwanza. Pili, hali yake ya maisha pia ni taabani, maana watoto wake pia vile vile hawatafanikiwa katika nchi. Kwa nini? Ni amri ya Mungu ya tano aliandika ya kuheshimu wazazi, lakini leo wametungia mpaka wazazi wao majina. Nasikia sijui mbuyu, buda, mzae, na baba yake ana jina kulingana na Biblia. Kwa hiyo ni kauli, punde unapomuita hadharani au kwa siri, Mungu anasikia. Hiyo kwanza ieleweke wazi. Hata yule anamlaani mzazi wake kwa siri, Mungu anasikia kibibilia. Kwa hiyo ni amri Mungu ya nne, haijabadilika, haibadiliki mpaka Yesu arudi, kuheshimu wazazi. Hiyo imekauka. Twende amri ya sita, msomaji.
Amri ya sita inasema usiue.
Basi hiyo ikabaki namna hiyo, imekauka. Kuua kuna sehemu mbili. Maana kuna watu wanajua kuna vifo vya tisa, lakini kuna kingine cha muhimu sana kinakuja. Kuua, msomaji, nipo waraka kwanza Yohana 3 mstari wa 15. Kuna mtu ambaye anajua kuua ni kama Alshababu wameingia mahali wakatupa bomu watu wakafa. Ameua kweli. Kwa nini? Ametoa nafsi ambayo Mungu aliiweka, hii haina hatia. Lakini kuna kuua sehemu ya pili, soma hiyo.
Aya 3:15 inasema kila amchukiaye ndugu yake
Kila anayemchukia jirani au ndugu yake
ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake.
Basi kwa hiyo mtu Mungu anasema wauaji vile vile ni wengi. Hata mwenye kumchukia jirani yake au ndugu yake, huyo ni muuaji kibibilia. Kwa hiyo tayari ushamuua kwa njia ya chuki, huyo pia ni muuaji, anahesabiwa vile vile. Kwa hiyo unaweza kushangaa wewe vile vile ulinyimwa mbingu, umefanana na yule ambaye alichinja au alikuwa ameua kwa bomu. Mko sawa? Kwa nini? Chuki ndani yako. Turudi msemaji, amri ya saba.
Usizini.
Ndio Mungu akatangaza zina. Zina pia iligawanywa sehemu mbili. Kuna zina ambayo mtu amechukua mke wa mtu au binti fulani wakaingia kwenye chumba cha wageni. Lakini Yesu alipokuja akaitia nguvu zina, akaipea nguvu kwa sehemu ya pili. Gani? Mathayo 5:27. Na huu mtihani, kama kuna mtihani mgumu kupita ndio huu. Soma hiyo.
5:27 inasema hivi, nasikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
Naam. Subiri hapo. Kwanza kuna Yesu alileta jambo gumu kwa Wayahudi, akawaambia sasa, nyinyi mnafikiri kuzini ni mtu alifumaniwa kule kichakani peke yake? Hapana. Kila anayempiga mwanamke jicho akamtamani tayari amezini. Sasa hapa kunazuka maswali. Leo duniani wazinifu wa macho ni wangapi? Maana leo jinsi mabinti wanavyovaa, alafu wengine waliumbika kama alivyosema Kiposoo sana, wana mizigo. Wakitembea nguo walizovaa ni za kubana. Alafu leo nguo wanazovaa leo wengi wakienda kwa fundi Akinunua nguo msemaji, anaenda kwa fundi apunguze huko juu ya mapaja huko.
Kabisa.
Alafu huko nyuma anakata ile sehemu ndefu, yani fundi kasahau. Chwa. Huko nyuma wanafinya kidogo ya kubana. Ndivyo ilivyo. Yaani wanachangia katika hiyo hali. Ndio Yesu akasema hata wale wanaopiga jicho kwa kutamani tayari wamezini Lakini sijawahi kuona mtu ambaye ameenda kubatizwa ubatizo wa pili maana akatamani, maana hutajua.
wote.
Lakini jicho tayari lishafanya hilo jambo. Kwa hiyo tunao wengi sana wa jicho kuliko wale wa halali.
Kweli.
Kwa hiyo ni wengi. Kwa wale la macho ni wengi kuliko hawa. Ndio naona Mungu anaona. Ndio Yesu alisema, msemaji.
Naam.
5:8 Mathayo, hebu soma hiyo kwanza.
5:8 Mathayo yasema, heri wenye moyo safi, Maana watamuona Mungu.
Kwa nini? Basi kwa hiyo moyo wako kama huna hayo maradhi ndio utamuona Mungu. Maana moyo unabeba maradhi hayo ni mengi ya watu kuona na kutamani. Kuna njia nyingi, utapita mahali labda uone kitu kizuri na kitamani, hiyo ni pikipiki yenyewe au ni kitu kingine ambacho kina uzuri wake, unakipiga jicho unatamani. Unaona eh? Kwa hiyo unakuwa tayari umepata mtihani wa pili hapo ndani. Ndio Mungu Yesu akasema hata wanaotamani pia ni sawa, wale ambao wanachukia pia vile vile wameua. Yesu alikuwa na maneno mazito, naona Wayahudi hawakustahimili. Twende msomaji, amri ya 8. Tumalizie hizo 10, alafu tuingie Agano Jipya kidogo, tuchukue maswali leo. Twende.
Inasema usiibe.
Basi hii usiibe pia ilikuja ikapigwa nguvu sehemu ya pili katika Malaki 3. Maana katika Malaki 3 kuna wezi pia wale international ambao hawajulikani, wale ambao wanamwibia Mungu matoleo ya zaka, urudishi, wewe pia ni mwizi kulingana na Biblia. Maana amesema watu wangu wananiibia, wananiibia vipi? Hawatoi zaka kamili, au vile vile wameitwa ni wezi. Kama yule mwizi wa usiku anayeotea ameiba. Yule vile vile ambaye hajarudisha pia maandiko amemuita ni mwizi Biblia. Kwa hiyo kuna wezi sampuli mbili mbili, kama vile kuna yule wauaji sampuli mbili, wazinifu sampuli mbili, wezi hivyo hivyo. Twende msomaji, amri ya 9.
Amri ya 9. Usimshuhudie jirani yako uongo.
Kama kuna kitu watu leo wameasi sana ndio hiyo, kushuhudia uongo au kueneza habari kwa simu au mtandao. Nipatie Kutoka 23:8. Kuna watu wanaweza tabia sana. Wewe unapata habari ambayo hauna hakika nayo. Umesikia fulani yeye amefanya hivi, wewe pia ushachukua hiyo, umeisambaza, imeenda. Ndugu zangu, umeshiriki hiyo dhambi wewe na wale wenye kutengeneza. Soma
23:8 Kutoka. Nawe usipokee rushwa, kwani hiyo rushwa hupofusha macho hao waonao.
Nawe Ya waonao. Kwa hiyo kuna watu vile vile wanaweza kupokea rushwa ili watoe ushuhuda uongo au wavurumisha habari. Hebu soma aya ya kwanza inasemaje?
Aya ya kwanza inasema usivumishe, Usifumishe habari za uongo.
Usifanyeje?
Usitie mkono wako pamoja na mwovu.
Asante. Mungu anasema usivumishe au kuvurumisha, maana yake ni kusambaza habari za uongo. Ukisikia jambo limefanyika kuhusu mtu fulani, jambo zuri, wewe chukua magoti yako, piga magoti, omba Mungu, nimesikia habari kuhusu mtu fulani, ninakuomba umsaidie kwa huu wakati, muongoze, umshikilie asiweze kuanguka, mpe nguvu ili ashinde hii hali. Ndugu yangu, unakuwa unajiongezea mengi katika Mungu, lakini wewe kupokea habari, kusambaza. Unajua leo watu wanafurahi sana, msomaji. Kama kuna kitu leo watu wanafurahi ni kusikia fulani leo alianguka, wanasherehekea sana na ni Wakristo hao Anapiga mpaka makofi, hata mwingine atachinja kuku, atacheka mpaka ainue mguu juu kwa kiti.
sana, kabisa. Mpaka anasema si niliwaambia.
Si niliwaambia hiyo habari. Ndugu zangu, itakuwa si Mkristo kulingana na Biblia. Waacha hiyo. Ndio Mungu amesema usifurahie hata adui yako anapata shida, hapana, muombee. Kama nyumba yake iliungua unacheka, hata huwezi kumpa hifadhi kwako, hata blanketi au nguo moja, nyumba iliungua huwezi. Wewe unacheka, unasherehekea, unapiga vigelegele na shangwe. Ndugu yangu, wewe si Mkristo.
Hamna.
Na mbingu ya Yesu hauingii watu kama hao.
Huwezi.
Biblia imekataa. Kwa hiyo leo ukisikia mtu na habari zingine ambazo labda si nzuri, mwambie Mungu, muombee dua. Suleimani aliombea Israeli, tena dhambi za Wayahudi Suleimani anazichukua. Anasema, Mungu, tumekukosa sisi na baba zetu, tusamee. Na yeye kwako kuabudu masanamu, anatubu dhambi za baba zao. Ina maana alikuwa anasikia uchungu na anabeba mzigo wa wale wenzake ili aweze kupeleka mbele za Mungu.
Malizia msomaji, amri ya mwisho.
Amri ya 10 inasema, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako.
wala Safi. Basi hiyo iende sana kwa watu ambao ni wavivu wa kufanya kazi, ambao mara nyingi wao kazi yao ni kuzunguka na kupiga jicho vile ambavyo wenzao wametengeneza. Kwa sababu ukienda kule bara sasa hivi kuna watu jioni sasa hivi wanachukua jembe, wanalima, wanapalilia mahindi yao, wanalima maharagwe, lakini kuna mwingine hafanyi hiyo kazi. Sasa hivi anapiga raundi au anacheza draft au yuko kwenye kamari anacheza, msomaji.
Naam.
Ikifika wakati mavuno ni mvivu, hana cha kuvuna.
Hana.
Kazi yake ni kupiga jicho kwa wengine, itamlazimu aenda ibe na apate, alafu baadaye apate shida ambayo labda haingempata.
Kweli.
Kwa Mungu anazungumzia ni habari ya watu ambao wanastahili kujistahimili. Wao ni watu ambao wanajua wanafanya nini duniani, na nini ambacho wanastahili kufanya kila wakati. Maana mvivu hawezi kutumia shamba lake. Sulemani amesema hiyo habari, tutaizungumzia hiyo baadaye. Msomaji, nafikiri amri 10 zimefungwa.
Naam.
Amri 10 za Mungu wetu zina uthibitisho mkubwa sana wa kuwepo hata kabla ya uumbaji, na ndiyo maana Lusifa
alihesabiwa dhambi,
maana isingekuwepo amri, dhambi itoke wapi?